Baini nguvu ya maji kwa tatizo la miguu kuwaka moto. Miguu kuwaka moto ni mwiba unaowakwaza waathirika wengi wa tatizo hilo, kwani hujikuta wakikosa raha kutokana na maumivu wanayokabiliana nayo, hivyo uhitaji tiba ya uhakika. Mara nyingi, hasa wakati huu ambao utandawazi umeenea, watu wengi wanapenda kupata huduma hospitalini, ambapo si vibaya, licha ya kuwa tunazo huduma nyingine zenye nguvu ya kupambana na changamoto za maradhi mbalimbali. Mwenye tatizo hilo la miguu kuwaka moto, jambo la kukutia moyo ni kwamba unaweza kupata nafuu au hata kupona kabisa iwapo utazingatia maelezo ya wataalamu wa afya jinsi gani ya kutumia maji moto. Chukua maji moto, joto lake liwe la kawaida. Weka katika beseni kiasi cha kupita ugoko, kwa maana ya juu ya kisigino. Weka mguu mmoja na mwingine katika maji hayo. Miguu ikae muda wa dakika 15. Badilisha ule ulioweka katika maji moto, weke katika maji baridi, na wa maji baridi weka katika maji moto, badilisha na maji pia. Fanya hivyo kila baada ya dakika 15, utaona mabadiliko makubwa katika miguu yako yenye maumivu. Kwa ujumla, tiba hii ni nzuri kwa kuwa haina madhara katika mwili wa binadamu ukilinganisha na dawa za kisasa ambazo wakati mwingine licha ya kuwa zinasaidia uponyaji, lakini mgonjwa anaweza kupata athari siku zijazo katika maisha yake. Sasa hapo unajua unachofanya, nimeeleza hapa kama kidogo nimekueleza kwa juu juu. Unatakiwa unaweka huku beseni la maji ya baridi na huku unaweka maji ya moto. Kwa hiyo unaweka huku mguu kwenye maji ya baridi pia na huku unaweka. Kwa hiyo unafanya hivyo ndani ya dakika 15. Ukishamaliza unamwaga yale maji, unachukua tena maji ya moto, unaweka hivyo hivyo. Kwa hiyo mguu ambao mwanzo uliweka maji ya moto unaweka kwenye maji ya baridi, au uliweka maji ya baridi unaweka maji ya moto. Hivyo ndio inaweza kukusaidia. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike na hii ndiyo sehemu pekee ambako hapa tunapata kujifunza kupitia Dr. Mandai TV na kujua mambo mengi kuhusiana na afya. Kama ilivyo ada, tunajifunza pamoja na tunajua vitu kwa kina, ili mradi tu mambo yawe vizuri.